Catherine Imurgit, KTN News.
Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba waziri wa mazingira Aden Duale ameeleza sababu ya ukataji wa miti katika msitu wa Karura. Katika taarifa aliyoitoa Jumamosi Novemba 23, Duale alifafanua kwamba kuondolewa kwa miti ya mikalatusi ni sehemu ya mpango wa muda mrefu wa kubadilisha msitu ambao unahusisha kubadilisha miti ya kigeni na aina ya miti ya asili. Alisema kwamba mpango huo unaongozwa na sheria ya uhifadhi wa usimamizi wa misitu ya mwaka 2016 na unalenga pia kurejesha msitu huo katika hali yake asili. Wakati huo huo pia washikadau mbalimbali wa msitu wa Karura wamekanusha madai kwamba kumekuwapo na ukataji wa miti kwa nia ya kufanikisha unyakuzi wa ardhi katika sehemu ya msitu huo. Profesa
There are some people saying, oh, the trees are being removed, land is going to go away. No, no, no. We are not removing indigenous trees. We are actually removing selectively those trees that were planted for harvesting. They are way past their maturity because we refuse to do harvesting the normal way. We do it in an organized way so that the forest can remain a forest for use, for ecotourism, and for people who want a green space, quiet place to come and walk in.
Na aliyekuwa mbunge wa Alego.